Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Hello, good morning, good people. I hope you're all doing fine bana. Na natamani kila mtu awe na ile energy ya December. Unajua energy ya December imejaa tabasamu, furaha na nini. Yani money, money, money talks, baby. Karibu sana bana. Niliwamiss, haki ya Mungu niliwamiss. So we here again like we never left. So leo nilikuwa natamani tuzungumzie vitu kadhaa ambavyo vilitokea last week ambapo ni weekend, na vingi sana ni vya kiburudani, na sisi we always talk about entertainment, so we here to talk about what happened last night. And guess what, tulikuwa na ugeni mkubwa sana hapa nchini Tanzania kutoka Jamaica. Yes, Jamaica walitupatia msanii wao bana, Sean Paul, au unaweza ukamwita Dut Paul, alikuwepo hapa. Dat Paul alikuwepo hapa, na kulikuwa na show kubwa kweli kweli ya kinywaji hapa nchini Tanzania, na ilikuwa ni lineup ya wasanii wachache tu kama sita hivi kama sijakosea, maana alikuwepo Alikiba, the one and only, alikuwepo Joh Makini, the one and only, alikuwepo mwanetu Jaiva, the one and only, alikuwepo the African Princess Nandy, the one and only, and then we had Bien, we had Bien kutoka Kenya, the one and only, and we have Crane Kosi kutoka South Africa, one and only, and of course msanii ambaye alikuwa ndo head of that lineup ni Sean Paul, which is nimekwambia tulikuwa tunamhost hapa nchini kwetu. So walikuwa wasanii saba tu ambao ilikuwa ni noma kabisa. So mi nataka tuizungumzie ile show kwa ujumla kwa sababu kwa neema za Mungu mi nilifanikiwa kuingia kule ndani. So nilishuhudia baadhi ya vitu ambavyo pengine ilikuwa si rahisi sana kuvicapture, lakini niliviona na nikasema kabisa nitaenda kuwaelezea watu. So tutaelezeana hapa hapa, nitakuchambulia kimoja baada ya kingine ili ujue what real happened. Karibu sana. Your girl Serafina Jerry, the one and only. I'm here with Juma Koba KB Pixel behind the camera. Yeah, just do this. Yeah, that's my boy right there. So yeah, tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili kukipata. Tuko na Sama Luxury Bus ambao hawa bana wanafanya safari zao kutoka Dar kwenda Mwanza, lakini pia Mwanza kuja Dar es Salaam. So ukisafiri nao you are in safe hands kwa sababu wana huduma nzuri sana kwenye basi zao, lakini pia unapata free wifi kama unavyojua. Sasa hivi hutakiwi kupitwa na chochote kile. Hii ni dunia yenye mambo mengi yako mtandaoni. Kuna vingi unajifunza mtandaoni. So hakuna kitu utaskip kwa sababu ya mtandao na nini, kwa sababu kuna free wifi kwenye basi lao. So make sure una enjoy as long as you can. Lakini pia tuko na Webline Computers, matajiri zetu hawa wanahakikisha mambo ya kompyuta tuko sawa sawa na I mean sawa sana upande huo. Lakini pia tuko na Mtash Motors katika kuendeleza burudani na gurudumu hili ambalo tumelianzisha. Sasa nilikuambia kuhusiana na show kubwa ambayo Tanzania tulipata kuhost wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi wakiongozwa na Dat Paul au Sean Paul. Lakini pia tulikuwa na Bien kutoka Kenya, lakini pia tulikuwa na Klein Kosi. Hii ilikuwa ni show kubwa sana ya kinywaji kikubwa sana duniani. Lakini pia nilichokipenda ni jinsi gani ambavyo wamechanganya vibe. Unajua kulikuwa na Gen Z hapo, ukiona wakina Klein Kosi ni Gen Z hao. Ukimwona Nandy naye anacheza huku upande wa Gen Z, huwezi ukamwita legend. Lakini kulikuwa na Maliji, Jaiva pia unamweka upande wa Gen Z. Gen Z wanamuelewa Jaiva, yani wakimsikia anasikilizika, sijui unanielewa. Alafu kuna Alikiba, the one and only legend. Okay, Alikiba na Joh Makini ni ma legend kwa Tanzania kwenye hii show. Lakini pia Bien naye kwenye ulegend yupo, kwenye uGen Z yupo hapo katikati. Lakini pia alikuwepo Sean Paul, huyu ndo legend kabisa sasa. Huyu ndo legend kabisa kabisa kutoka Jamaica ambaye kikweli anafanya vizuri sana kwa nchini Marekani. Yaani nafikiri kuna watu wengine hawajui kama hasa hapo nazungumzia Gen Z. Maana we kama hujui wewe ni wewe, sisi tunajua. Okay, mnajua, relax. If nikisema nafikiri kuna watu hawajui alafu ukajikuta unajua, then I'm not talking about you, darling. So yeah, nahisi kuna watu wengine wanahisi labda ni Marekani, lakini au anaishi Marekani. Anafanya mbishe zake akiwa Jamaica. So Yeah, anafanya vizuri sana na ni legend. Sasa one thing nili notice kuhusu hii show ni kama ukienda kwenye show za JD uta notice kwamba watu waliopo pale ni wapenda burudani wa kitambo, yaani wale millennium ndo wanakuwepo kwenye show. Sasa hii show bana, kitu nilichoshuhudia ni energy za watu wakati Sean Paul ana perform. Yo, yo, people were crazy. Yani hiyo vibe kwanza nataka nikwambie mimi sehemu niliyokuwa nimekaa ni VIP. There is no way utapata bugudha nyingi ukiwa VIP, lakini wakati Sean Paul ana perform
It's beyond, babe.
VIP yenyewe ilichafuka, yani juu ya viti, walipanda juu ya viti, vile viti vya kukalia, wamepanda juu ya viti, wanashangilia vibaya mno. Mimi nilikuwa na shoot, lakini mikono ya watu inapita pita kwenye kamera, so you can't shoot properly. Nataka nikwambie Sean Paul ni moja kati ya ma legend ambao nguvu yao ipo bado. Yani if you think ame drop kwa namna moja ama nyingine, oh, ulikuwa hujawaza kama ame drop au haja drop, nataka nikwambie haja drop kwa ukubwa sana. And I wanna tell you this, Sean Paul ametoka kufanya show Tanzania, kesho yake amefanya Kenya. Yani jana Jumapili alikuwa Kenya, ana show pia. So unaweza ukaona the energy, na kama unavyojua Jamaica wako na hiyo energy ya shows, yani wana hiyo vibe, yani shake that thing miss dana dana shake that got your love, got bro I got it, she doesn't mind. Mi nakutajia tu hizo ngoma, hizo ngoma zote zimepigwa na extra na hilo vibe la watu hapo chini bro. Mi mpaka nikawa kuna muda nilikuwa natamani niache kushoot niangalie watu like, you guys, mbona mna enjoy sana hadi na watamani wakati tuko wote sehemu hii. So vibe, mapokezi ya Sean Paul yalikuwa ni makubwa sana sana, na big shout kwa waandaaji wa hii show kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba tunaanza na Sean Paul na tunajua tutaimaliza naye vibe litakuwa vile vile, so kwamba watu wataondoka uwanja ubaki mtupu, no, tutamaliza na Bien na tuna uhakika uwanja utakuwa na vibe vile vile. Kitu kingine nimenotice kuhusu hii show ni kwamba muda haukwenda vile ambavyo wao walipangilia, kwa sababu nikiona ratiba yao ni kwamba ataanza DJ Bike saa 10 and then atapiga mpaka saa 12, atakuja DJ Kali saa 12 and then saa 1 atakuja Kibo na Mimi Mars, which is niliwasiki, sidhani kama walianza saa 1, ni kama saa 2 fulani hivi. And then hiyo saa 1 yao wataenda mpaka saa 1 na dakika 20. Nimsikia Delvic, sikumbuki kama ilikuwa saa 1 na dakika 20, muda ulikuwa ushaenda. Alafu atakuja Superior Sets DJs, wao watakuja saa 2 and then saa 3 Joh Makini atapanda jukwani. Hiyo ni ratiba yao sasa. And then saa 3:30, sorry, DJ Jones atapanda kwenye jukwaa and then saa 4 kamili atakuja Jaiva and then saa 4:30 atakuja Sean Paul kwenye stage mpaka saa 6 kamili. Unaona? Ndo ratiba yao ilivyokuwa inasema. And then Nandy atakuja saa 6:30 and then Alikiba atakuja saa 7:30 and then DJ Ali B atakuja saa 8:45 and then saa 9 kamili atakuja Bien ambaye ndo atakuwa msanii wa mwisho and then DJ Kidlax ataingia saa 10 kamili, ile malizia malizia.
It's beyond, babe.
Guess what? Show imeisha saa 1 and Bien amemaliza show yake saa 1 na dakika 48. Sijui unanielewa. Alafu hapa kuna changes zilifanyika hapa. Nandy aliitwa kwenye stage, taa zikazimwa, alafu watu wakapanga set yao pale ambayo African Princess anatakiwa aingie nayo pale, alafu akutokea. I don't know what happened, lakini ghafla bin vu DJ Ali B akaingia stage. Wakati hapa ratiba inaonyesha perform Nandy, aperform Alikiba and then ndo DJ Ali B, lakini DJ Ali B aliingia kabla ya Nandy na Alikiba akapiga dakika zake kadhaa and then ndo Nandy akaja kuperform. Baada ya hapo akaja Alikiba and then Bien akaja saa 1. Yani show ilikuwa na giza, tumeanza huko na giza giza nini wasanii kuperform, lakini Bien kaja kumaliza saa 1 na dakika 48. The vibe was crazy, yani watu pamoja na kuwa muda umeenda, lakini the vibe was there. Yani noma. Lakini kitu kingine nili notice kuhusiana na hii show ni kwamba wasanii pia hawakujua choices walizotakiwa kuzifanya, yani choices za ngoma za kuperform, eh? Walifanya choice, mi naweza nikasema half perfect, half wrong. Yani kwa sababu mimi kwa dakika chache tu nilizoingia kwenye show niligundua ile show ni ya watu millennium, yani sio ya maGen Z. MaGen Z walikuwa ni wachache sana kuliko wale ambao unajua Sean Paul ni msanii wa zamani sana, so watu ambao walikuwa wanafahamu ngoma zake, wana vibe naye, ni watu ambao ni watu wazima sasa hivi, wana mafamilia huko. Unaweza ukakuta mtu ana mtoto anamaliza chuo sasa hivi, so ni mtu ambaye hajui sana hizi ngoma za Gen Z. Yani kama anajua basi anajua chorus. Unajua wale watu wanaojua chorus, yani ni kwamba labda watu wanaimba imba au akipita pita mtandaoni anaisikia au akipita pita sehemu anasikia hizo, anashika sana chorus. Unajua kwenye wimbo rahisi kushika ni chorus. So nilichogundua ni kwamba they had to do some live version, which is Nandy na Alikiba niliona walifanya, na wengine walifanya pia, lakini choices za ngoma ambazo kidogo utakuwa unashirikiana na hawa ambao wako pale, kwa sababu kuna muda nilikuwa naona watu wanacheza beat, they don't know the song but they do dance kwa sababu ya beat, unajua eh? So nilikuwa na mimi, hii ni opinion yangu mimi, this is not a hate or something, lakini to make better days, unajua eh? Lazima mi najua ukiwa una perform you need hiyo reaction ya watu, yani ya mapokeo ya watu yawe ambayo yanakupa moyo wa kuendelea kupata energy. So yeah, nilichokiona ni kwamba pengine labda machaguo ya ngoma yalikuwa half wrong, half right. Yani ni kwamba nafikiri umri wa watu pia una matter kwenye muziki. Yani unatakiwa ujue muziki wa aina fulani watu ndo wanaupenda zaidi, au unaweza ukapiga hiyo hiyo ya kwako ambayo unainanili ukainyosha kwenye live, unajua eh? Lakini Nandy ana ngoma nyingi ambazo angezi twist pale. Niliona alitwist ngoma, niliona alitwist mpaka akapiga kama Bob Marley, which is very okay. Lakini the vibe ya watu huku chini nilikuwa naona kama hawarespond sana kama ambavyo walikuwa na respond kwenye ngoma ambazo anazipiga ambazo pengine wana idea nazo, sijui unanielewa. Si kwa ubaya and no hard feelings, I'm just saying kwa mtu ambaye amekuwa akienda kwenye field za hivyo mara kadhaa, amekuwa akiona vibe ya watu, mapokeo ya watu, nilikuwa na shauri tu unaangalia tu na msanii ambaye amewekwa kama yeye ndo msanii wa kuongoza ile lineup. Unaangalia tu maadhi yake, watu ambao wanaweza kuja pale ni watu wa namna gani. Unaangalia tu kwamba ambao wanaweza kuwa wanaenjoy hii show wanaweza wakawa na umri gani. So unafanya namna tu uendane na hiyo audience ya watu. So nilichogundua kwenye show hiyo ya Jumamosi, niliona kama machaguo pia ya ngoma kwa baadhi ya wasanii hayakuwa yale ya kuendana na watu ambao walikuwepo pale, kwa sababu I wish I could make a video wewe uone uelewe kwamba nachokizungumzia hapa was crazy. Watu walikuwa na vibe muda huo wa Sean Paul. It was crazy. Yani mi nilikuwa na enjoy kuona, yani hata Sean Paul mwenyewe energy yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu alikuwa anaona hata mapokeo ni makubwa sana. It was fantastic, nataka nikwambie. Lakini kama utaona kama labda na criticize wasanii wetu, that's okay. Lakini mi nakwambia kile ambacho nilikishuhudia ni kwamba machaguo ya ngoma pia, hata kuna baadhi ya ngoma unaona msanii akiperform, mwitikio wa watu huku hata akiwaambia sema nini, yani hawaitikii vile, lakini kuna ngoma akiwagusa unaona kabisa yes, the audience is crazy over this. So yeah, nilichojifunza ni kwamba machaguo ya ngoma pia ni muhimu sana. Ukijua sasa hivi naenda kudeal na wanafunzi wa chuo, definitely utadeal na miziki ya sasa hivi ambayo definitely wao ndo wanayajua. Si unajua kwamba kuna ngoma ambazo ukiziimba sasa hivi Gen Z wanakuelewa zaidi. Nafikiri kuna watu wengine hata hawajui ngoma za kwa Gen Z, hawajui ngoma za Sean Paul nyingi, lakini waliokuwepo pale kila ngoma Sean Paul akiimba wana vibe nayo.
So hicho ni kikubwa ambacho nilijifunza na nilijiahidi mwenyewe kwamba nikitoka kwenye hii show, najua Jumapili itapita, watu watakuwa wameisahau hii show, lakini Jumatatu I will tell the world about this one kwa sababu ni muhimu sana. Trust me on that. You need to hear this kama wewe ni msanii. Yani fanya machaguo sahihi ya ngoma zako za kuperform kwa kuendana na msanii yule ambaye wamemweka kama ndo msanii wa kuongoza hiyo lineup, kwa sababu mara nyingi, sio mara zote, lakini mara nyingi wale wasanii ndo wanakuwaga kama wanaonekana kama ndo wataoleta watu. Sasa kwa msanii ambaye ni wa nje kama Sean Paul, so msanii wa nje tu Sean Paul mwenye mafanikio makubwa kwenye muziki, mwenye kuendelea kufanya makubwa kwenye muziki, yani kuna namna tu ulitakiwa uswitch baadhi ya ngoma zako uendane na maadhi ya watu ambao watakuwepo pale. Kiukweli wale walikuwa ni watu wazima. Gen Z walikuwepo, sikatai, Gen Z walikuwepo, lakini wengi ni watu ambao ni malijendi na wenyewe. Nikisema malijendi na wenyewe, sijui unanielewa. So yeah, nafikiri kila mtu alifanya ukubwa kwa nafasi yake. Shout to Joh Makini, shout to Jaiva, shout to Sean Paul, shout to Klein Kosi, shout to Nandy, shout to Alikiba and BN. And Darasa was there kumsupport BN. Nobody ilipigwa pale, it's crazy. Jua la saa moja fulani hivi unalijua lile jua lilikuwepo pale, lakini watu wana vibe. Show imeisha saa 1. So yeah, hicho ndo nilitamani nije nikwambie, lakini kama kuna chochote ambacho wewe umekinotice kwenye show za kuziona mtandaoni au ulikuwepo pale, you can drop your comment there. Ila nilitamani tuzungumzie hii kwa sababu ni kubwa sana, ni kubwa sana na bado tuna wasanii wengi wa kuwa host nchini, so kuna vingi vya wasanii kujifunza na I hope mtajifunza chochote ulicho nacho. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, and this is how we do.